Polisi mkoani Ruvuma wamewakamata watu watatu kwa tuhuma za kukutwa na bunduki mbili aina ya gobole kinyume cha sheria pamoja na nyaraka mbalimbali za serikali ikiwemo nyama ya ngolombwe, jino moja la ngiri pamoja na mbegu na miche ya bangi. Manuel Msigwa kutoka Songea ametutumia taarifa ifuatayo.
Ukibonyeza tu hapa, unaona? Kwa hiyo hii sio mchezo, likilipuka limelipuka kweli kweli.
Hiyo ni moja ya bunduki aina ya gobole kati ya bunduki mbili zilizokamatwa huku zikitumia risasi za aina yake mfano wa nondo. Kamanda wa polisi wa mkoa wa Ruvuma ACP Mihayo Msikhela anasema silaha hizo zilikuwa zikitumika kufanyia uwindaji haramu na kwamba watuhumiwa hao watatu wamekamatwa wakiwa na vipande vya nyama ya ngolombwe vyenye thamani ya shilingi 537,500, jino moja la ngiri pamoja na nyaya za kutengenezea mitego.
Katika kuwafanyia upekuzi kulipatikana pia vipande 36 vya nondo ambazo ndio zinatumika kama risasi, baruti kiasi cha robo kilo. Kuna malighafi ambayo ni vimiminika vinavyochanganywa kuipandisha ukali hiyo baruti ambayo iko kwenye kirita hapo. Vile vile iliweza kupatikana vipande 7 vikubwa na 11 vidogo vidogo vya nyama ya ngolombwe ambavyo baada ya kufanyiwa tathmini na wathamini wa wanyamapori vilikadiriwa kuwa na takriban ya thamani ya shilingi 537,500.
Kamanda Mihayo amewataja watuhumiwa hao kuwa ni Clavelin Tala mwenye umri wa miaka 60, Shaibu Mapunda mwenye miaka 30 na Jabiri Mapunda mwenye miaka 21, wote wakiwa ni wakazi wa kijiji cha Ndongosi, wilaya ya Songea mkoani Ruvuma, na kwamba watafikishwa mahakamani wakati wowote kwa hatua za kisheria. Wakati huo huo, ACP Mihayo Msikhela amesema mwanamke mmoja Lisungu Komba mwenye umri wa miaka 55, mkazi wa kijiji cha Ngindo Songea vijijini, ameliwa na mamba katika mto Lipingo na mwili wake umekutwa pembezoni mwa mto huo ukiwa umeliwa sehemu za tumbo na kifuani.
Alikuwa anaelekea shambani kwake, alipofika kwenye huo mto akaweka mzigo wake juu ya kingo za mto akaenda kunawa, ndipo alipovamiwa na mamba huyo. Mwili huo ulionekana kwenye makutano ya mto huo na ziwa Nyasa ukiwa umeliwa sehemu za tumbo na kifuani.